Na Ijumaa ya leo ilizungumzia hadhi na daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeona kwamba fahuwa bashar la kalbashar. Mtume sallallahu alaihi wasallama ni binadamu, lakini si kama mimi na wewe. Mwenyezi Mungu mwenyewe amemchagua na alimleta duniani, na alimleta kumuumba kwake, alikuwepo kabla ya viumbe wote kina Sayyidina Adam. Mwenyezi Mungu alianza kumtakia rehma mtume akiwa katika mabustani ya pepo, na baadaye mpaka kutumilizwa akawa anatakiwa rehma. Tuliona kule msikitini kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina, mtume ni rehma kweli kweli. Anasema ana rahmatun muhdatun, mimi ni rehma free of charge. Mpaka lauhi mahfudh zamani kuna kalamu asema awwalu ma khalaqa Allahu fil kauni khalaqa al-qalam faqala lahu uktub fakataba maqadiru kulli shay'in min awwali sa'atin ila qiyami saa. Ilianza kuumbwa kalamu, ikaambiwa write, anza kuandika. Ikaambiwa kalamu ile iandike, lakini ile amri ya Mwenyezi Mungu tu ilifurahi, ilirukaruka miaka 50,000 bila kujua iandike nini. Kisha baadaye inajiuliza nini niandike sasa. Ikaambiwa andika qaumu Nuh man amila salihan fil janna wa man amila su'an fin nar. Watu wa Nuhu waliotenda mema peponi na waliotenda mabaya motoni. Nabii Nuhu tutakuja kumsimulia, na kuanzia Ijumaa ijayo busatu letu litatrend na historia tu. Nabii Nuhu katika historia ndo nabii, ndo mtume wa kwanza. Na Allah astafa minal malaika, Mwenyezi Mungu kachagua katika malaika mitume na katika watu mitume. Kwa hiyo si malaika wote ni mitume na si watu wote ni mitume, kuna uteuzi. Mitume wako 313, wa kwanza ni Nabii Nuhu, ndo mtume wa kwanza, waluhum Nuhun, na jina lake anaitwa Abdullah. Mitume katika riwaya wako 200,000, riwaya nyingine wako 124,000. Mitume wako 314. Wa kwanza ni Nuh, jina lake anaitwa Abdullah, isipokuwa ameitwa Nuh liannahu ya Nuh, sawa ile sauti yake ilikuwa ni kali kweli, ni kubwa akilingania. Na huyu status yake ya pili anaitwa Adamu Thani, Adamu nambari 2. Na status yake ya tatu watakallama fil mahdi ashara, uchangani wameongea watoto 10, ila wale maarufu ni 4. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa kichanga azaliwa alisema, ya Maryam anna laki hadha qalat hadha huwa min indi. Aya maneno aliyazungumza akiwa mchanga. Nuhu ni Adam namba 2 kwa sababu zama zake toka kutoka mzee Adamu mpaka kufika yeye ilipita karne 10. Famadha asharata qurun kanu fil khair, miaka 1000 ilikatiza hapo. Watu walikuwa katika kheri, walianza kuasi kipindi mpaka akatumwa. Alal aqalli walikufa watu wote dunia nzima, watu 84 wakaingia kwenye boti lake, Miongoni mwa hao kukaingia na watoto wake watatu, ambao watoto hawa katika hadithi aliyosimulia Jabir bin Abdillahi kutoka Mtume anasema aliingia katika wale watoto kana Sam, Ham wa Yafith. Alikuwa kuna watoto wake watatu anaitwa Sam na Ham na Yafith. Bahati mbaya iliyotokea lile jahazi lilivyopiga nanga siku ya Ashura, waliposhuka kwa jahazi wote wale wakawa aqimun la yulad, wakawa wagumba wote, hakuna kuzaa. Kwa hiyo hawajazaa hata, isipokuwa walozaa ni wale watoto watatu tu wa Sayyidina Nuh. Walishuka wamekosa uzazi. Cha pili wameshuka hawafahamiani, walipanda wote na lugha moja ya Kiarabu iliyotoka peponi, lakini kushuka kwa boti kila mmoja na lugha yake, mwenye Kimakonde, mwenye Kichina, mwenye kinini. Alafu akawa tarjama, translator mkubwa Sayyidina Nuhu akawa anawatafsiria. Sasa wale watoto, mtoto wake wa kwanza aitwa Sam, alikuwa na uwekundu. Basi Mtume asema kana Sam Abul Arab. Ikawa wote hawa Waarabu wametokamana na yule mzee. Mtoto wake wa pili anaitwa Ham Abul Habasha, watu wote weusi wakatokamana na huyo, ila huyu watatu huyu ndio maana akasema busati letu li trend na historia, anaitwa Yafith, kana Yafith Abu Rum. Wanasema Yafith alizaa wazungu, lakini watoto wake walielekea kule mashariki. Mtoto wake huyu alielekea mashariki, lakini wanasema huyu mtoto wake kidogo alikuja na miujiza. Yani kizazi alichokizaa, alizaa watoto wa hatari kweli kweli. Alizaa watoto ambao subhanallah, kwanza wakubwa haijapata kuonekana, wakubwa na wana vyuma mpaka katika mikono yao, wana mikono midogo na miguu mikubwa sana, wana macho madogo na masikio makubwa kiasi sikio moja anatandika kama godoro analalia, sikio la pili anajifunika kama shuka lake. Alafu walikuwa hawafi mapema mpaka aone kizazi chake cha 1000. Wameumbwa kwa nuru kali ya moto, wana damu ya moto, na walikuwa wanatafuna mpaka watu, wanatafuna mpaka majumba, mpaka miti, yani wanakula ovyo ovyo. Na mpaka leo wapo, mpaka leo wapo, hatari sana, wakubwa na hawafi, wanachukua muda mrefu sana. We mtu mpaka aone mjukuu wake wa 1000 leo, ila wana balaa. Kwa fadhila za Mwenyezi Mungu alitokea mtu mmoja ana uwezo wake, alafu ana utajiri mkubwa wa pesa. Huko huko mashariki binadamu akamuomba akamwambia, ya Dhul-Qarnaini, huyo mtu anaitwa Dhul-Qarnaini, inna yaajuja wa maajuja mufsiduna fil ardh. Ndo hao Yaajuja wa Maajuja, hao wanafanya uharibifu na fujo katika ardhi. Tukupe pesa kidogo ili uweke ukuta wasitufanyie. Lakini yule bwana akasema, hii Mungu alichonipa kinanitosha kuliko mnachotaka kunipa nyie, tu tushirikiane. Atuni zubra alhadide, okoteni okoteni vyuma maskrepa, mimi nitatengeneza ukuta wa chuma, ukuta madhubuti. Rangi yake ule ukuta ni kama barafu. Hata leo kama mshai kuona kwenye mitandao unapigwa picha, lakini hali ya hewa hairuhusu mtu kufika kule. Umeanzia Iraki mpaka China. Tofali la kawaida ni inchi 5, lile tofali lake ni mita 5 ukubwa wake. Akajenga lile kuta linateleza kama hichi kioo. Allah asema mastatau an yadhharuhu, sio hivyo, wa mastatau lahu naqaba, wakashindwa kupanda, wakipanda wanateleza, na walishindwa kuutoboa Kwa sababu huyu mwamba alivyojenga mwenyewe asema hadha rahmatun min rabbi, huu si ujanja wangu, ni rehema ya Mungu. Kwa sababu huyu naye ni mwamba, ana mambo ya hatari huyu bwana Dhulkarnaini. Oh, msikie hivi hivi peke yake amefika matla shams, amefika jua linapochomoza akapitiliza. Yani alifika jua linapochomoza. Unajua sawa, ukisema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ukisema al alamina ni jamu ya alam, ni jamu ya ulimwengu. Ulimwengu sio huu tu, ni ulimwengu wanachuoni wasema ziko 40 yakhe. Kuna majabaruti huko, malakuti huko, kuna ulimwengu wa majini peke yake mbali, kuna jamadati peke yake, kuna wanyama peke yake, kuna ulimwengu wa Yajuja Majuja peke yao, na hizi zote mtawala wake ni Mtume Muhammad. Sasa wewe si unaona hapa tu umefika Tabata, umefika hapa, ukienda Singida sasa nimetembea baba mikoa yote. Huyu kafika sehemu limit, dunia inaisha hapa. Hata balagha matla shams wajadaha tatlu ala qaumin. Magharibi kwanza. Hata balagha maghriba shams wajadaha taghrubu fi ainin hamia wajada indaha qauma. Wale walielekea magharibi, magharibi ndio hiyo Marekani yote, ndio huko, sijui ndio Ginzela, nchi ile ya ajabu ajabu ndio huko. Hata jua alifiki huko. Alifika hapo Dhulkarnaini, akafika sehemu akatoboa, akafika nchi ambayo hapo hakuna mchana, giza tu usiku. Akaanza kukanyaga vimawe fulani, akauliza haya mawe ni nini? Akamwambia hayo mawe ndugu yangu, atakayeokota okota atajuta na atakayeacha kuokota atajuta. Si mimi na wewe ungefanya hatari.
Kuyashika.
Yuko na ndugu yake Saina Khadhiri. Sasa lazima historia izungumzwe. Sasa hao Yajuja Majuja, lile baragumu likipulizwa siku ya Kiyama, ule ukuta utapasuka. So ule ukuta chini kuna mto unaitwa Euphrates, kuna Furat. So mbinguni kuna mti, ule mti tunauita sisi mkunazi, mti wa Sidr, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika pale, kwanza ile surprise alipigwa na rangi, si unajua zile rangi kama ile mahotelini, yani mpaka hawezi kuzieleza.
Disco, yeah.
Bonge la jiti, rangi zile, si ndo anapokelewa. Wa, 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 wa. Ingekuwa mimi na wewe ingekuwa mbio. Sallu ala alhabibi. Alipofika mti ule akakuta kuna kitanda cha dhahabu kwenye mti. Alafu ni mti ambao habari zake kubwa, kila chini ya jani lake kuna malaika anamsabihi Allah. Anasema jani moja ukubwa wake linafunika dunia nzima, jani moja tu. Alipofika pale Mtume kaona mambo, tuambie yakoje? Mwenyewe alishindwa kutuelezea, alisema tumala ainun ra'at, macho hajai kuona bwana. Nitakupa mfano wa kitu gani hakipo? Je, inasikikaje? Wala udhunun samia. Masikio hajai kusikika, sijui hata nitakuambia vipi. Labda ukihisi kama ambia wala khatara ala qalbi, hata hisia hujai kuhisia. Hayo ndo mambo, isipokuwa akatudonolea. Ambia idhnab, anasema qilaluha, anasema niliona matunda yake waruman, makomamanga. Anasema kalqilalul hajara, yale matunda ya peponi makomamanga, anasema kama mitungi ya hajara. Mitungi ni sehemu moja hivi Madina, inaitwa sehemu ya Hijri. Katika suratu Hijri ni masafa, ukitoka hapa Hijazi Maka kuna kilomita 300. Hijri ni sehemu ambayo kina Sayyidina Saleh alikuwa akikaa na watu wake, na kuna kisima. Waqad marra bihi an-nabiy biman ma'ahu min ghazwati Tabuk. Mtume alipoenda Tabuk alipita sehemu ya Hijri ile. Kwa hiyo hapo Hijri kuna wakulima wanatengeneza mitungi ile mikubwa ambayo wanasindika kama ni mpunga gunia 100 mtungi mmoja. Sasa ndo komamanga moja ndo kama hiyo. Akaona kitu kinaitwa bahati. Bahati wazungu wanaita rock. Rock ni mwamba, non rock. Bahati ni ndege ambao hawa ndege wako peponi, yani ukubwa wa ndege hawa walipotea miaka 50 kabla ya kuja Mtume. Ukubwa wa ndege mmoja, yani vile alivyokuwa mkubwa, Anakuja kumdonoa tembo, ndo chakula cha mtoto wake anapelekea. Ndo ndege wa kula peponi. Wewe ukisikia walahmi tairi mimma ufikiri ni kakwicho kakwicho tu, kanjiwa kanjiwa, ndo unawaza hivyo. Wacha mchezo. Hao ndege wenyewe wangekuwepo sasa hivi tungekuwa tuna shughuli, tungekuwa tunaliwa mwanzo mwisho. Sasa ule mto ule, ule mti una mito minne, batinun wa dhahirun. Mito miwili inachuruzikia peponi, sawa eh? Mito miwili inachuruzikia duniani. Mto wa kwanza uliotoka mbinguni Naharu Naili, ni mto Naili, na mto Naili unafika mpaka Mwanza, mpaka Rufiji, mimi nishauona. Na unakumbuka kuna kipindi wa Masri walikuwa wanasema maji yanapungua, tusitumie maji. Mto Naili ule. Mto wa pili unaitwa Naharu Yufrat huko Iraq. Sasa Iraq ndo kumepita zile habari za ule ukuta. Kwa hiyo Jibrail kabla lile baragumu halijakolea atakuja kuikunja ile mito airudishe ikachuruzikie peponi, alafu ule ukuta utavunjika, hapo ataanza kutoka kina Yajuja na Majuja. Kwa hiyo hizi zote hizi ni detail, ni habari ambazo tulizisikia kwa kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo tulizungumza utukufu wake, ni mtukufu sana ala al-atlaq. Kwa hiyo sasa ule utukufu wake Mtume, ile karamu ile iliambiwa andika qaumu Nuhu, na Nuhu ndo huyo tukasema tutaje historia yake, tuzungumzie hichi kizazi hiki. Nimezungumza kifupi, bado sijamaliza. Huyu Yajuja wa Majuja wana habari gani hawa? Tutazungumza historia hizo. Lakini la pili, iandike qaumu Ibrahim man amila salihan fil janna, alofanya mazuri peponi, alofanya mabaya motoni. Kalamu ikaanza kuandika, inaandika tu, inaandika tu, inaandika tu, ikajiongeza. Kaumu Shuaibu hivyo hivyo. Kaumu ilipofika kwenye kaumu Muhammad, si ikajichanganya, ikaandika vile vile ikaandika ummat Muhammad man amila salihan fil janna, alofanya mazuri peponi, wa man amila suan fin nar, alofanya mabaya motoni. Amesahau kwamba mtume ni rehma. Basi Mwenyezi Mungu akatoa sauti akaiambia, taadab ya kalam, shika adabu wewe. Ile shika adabu inkasarat, ikakatika ile, ikamwaga wino. Wanasema mpaka leo ule wino unamwagika. Kalamu ikaambia siku nyingine usiandike ovyo ovyo. Mimi mshambe uandike uwe una adabu kabisa, sio unaandika andika ovyo ovyo tu. Andika watu wa Muhammad, man amila salihan fil janna, anayefanya mema peponi. Wa man amila sua, na anayefanya maovu usiandike kama wale, sema rabbu ghafurur rahim kwao. Na ya maneno yameandikwa lauhi mahfudh, ummati Muhammadin maghfurina asuadaa asiyaa alqiyaa awliya Allah. Sasa ukijua umma wa Muhammad unatisha pale, ukienda kwenye Sidratil Muntaha, wala qad raahu, alimuona kwa mara nyingine Jibril pale kwenye ule mti wa Sidri pale, anasema taakhara, alichelewa pale Jibrail, alichelewa pale. Akaambia taqaddam, wewe nenda. In taqaddamta, ikiwa utaenda hapo,